Tarehe 1 mwezi wa 7 reli itakuwa hapo mlangoni, na tutakuwa sasa kuanza utaratibu wa namna ya kutandaza humu. Nafikiri kuna master plan kwamba tupitishe wapi. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Waziri, tuko tayari, na ninapozungumza sasa hivi watu wa kusuka reli zote ziko pale, vifungashio vyote viko pale, wanatengeneza reli. Lakini pengine tu sijui kama nitakuwa narudia hapa, tutakuwa na marshalling yard. Marshalling yard ni sehemu ambayo unapanga train. Kwa hiyo tunasema train yetu itakuwa na uwezo wa kuwa na urefu wa kilomita 2. Kwa hiyo zitakazokuwa zinatoka bandari kuja hapa zitakuwa ni treni fupi fupi, labda mabehewa 20, 30. Lakini kutoka hapa ndo tunafanya kutengeneza hiyo reli ndefu ya kwenda huko tunakoenda. Kwa in principle au kwa maana nyingine ni kwamba reli ya mizigo itaanzia hapa Kwala. Na operation zetu sio tu kwa hiyo, hata workshop zetu kwa maana ya kumaintain zile reli zitajengwa zote hapa. Kwa hiyo makao makuu ya reli yatakuwa Dodoma, lakini basically kwa maana ya intensity ya operation zitakuwa hapa. Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza sasa hivi tuna vichwa 7 tutaleta kwa ajili ya kazi hii tu. Yaani nafikiri kuna mtu mmoja alizungumza hapa alikuwa na wasiwasi kwamba tutakuwa na vichwa vya ku Yes. Kwa tutakuwa na vichwa kwa operation 7 kwa ajili ya operation hii. Havitaenda mahala popote, ni Dar es Salaam kuja hapa na kurudi. Treni yetu ya standard gauge pamoja na kwamba inapita sio mbali sana, lakini tutakuwa na deviation ya kuingia hapa. Kwa hiyo tutakuwa na standard gauge ambayo inaenda kwa mwendo wa kilomita 120. Of course kutoka hapa kwa sababu ni mwendo mfupi, lakini tunaweza kaenda kilomita 100, lakini tunaweza mpaka 120. Kwa maana tutakuwa na reli mbili za central.
Kama mimi nitatakiwa nije nijenge na barabara humu ndani iko, utapita hapa, kwa sababu sasa hivi umetoa maagizo kwamba hii fanya wewe design. Sasa mimi niko tayari kufanya design kwa sababu umetoa maagizo, lakini ningependa hata humu ndani tuone layout, lakini pia nione mpango wa TPA walitakaje access ya hapa mahali, maana ninapoona access ya hapa mahali ni matrain Tazara na TRC, lakini sioni kwamba barabara. Pengine walifikiri mzigo ukija hapa sasa utatolewa tena kwa train kwenda huko mikoa mingine, kwa sababu access ya barabara hapa kama tulivyoona hakuna, sababu haya magari hata yenu mliokuja nayo ingekuwa imenyesha mvua hapa tusingepita. Kwa hiyo tunataka pia hata mahitaji ya hiyo barabara iweje, nadhani TPA watatupa ili kusudi, na kama wako tayari, mimi naleta kikosi changu kesho waanze design.
Mheshimiwa Waziri na tajiri yangu TPA, mimi kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, naitwa Meja Jenerali Martin Busungu, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi ndo wakandarasi. Nitumie fursa hii kwanza kushukuru kuendelea kutuamini SUMA JKT, na ahadi ni kwamba tutahakikisha kwamba tunakaa huko huko juu, hatushuki. Lakini kwa kifupi, kijeshi sisi huwa tuna amri. Amri imeshatolewa. Maelekezo ni kwamba kwenye narration kwamba ilikuwa ni kwamba ni miezi 4, lakini naona Mheshimiwa Waziri anasema mwezi wa 7 eneo lianze kufanya kazi. Sasa hiyo ni amri. Amri huwa inagawanyika makundi mawili. Amri yenyewe kama amri, lakini huwa kuna para moja ya utawala. Amri bila utawala haiendi. Lakini hapa kama ni manager au mwakilishi wa CRDB kaeleza utawala kwamba utawala umekaa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na kuahidi amri imeshatolewa, utawala upo, kilichobaki labda ni kukesha kama ulivyotudokeza. Nakushukuru sana.